Karibu mtazamaji wetu katika kipindi maalum, kipindi cha kuomboleza wanafunzi 32 waliopoteza maisha yao katika ajali mbaya ya gari iliyotokea mkoani Arusha, lakini pia walimu wawili na dereva mmoja walipoteza maisha. Studioni hapa nitakuwepo na mhariri wa Times FM Eric Martin, ambapo tutapata nafasi ya kujadili hili na lile tangu kutokea kwa tukio hilo baya kabisa katika taifa letu na mpaka safari ya mwisho wa maisha yao. Labda ndugu Eric, habari za saizi bwana?
Salama tu, habari ya kazi?
Pole na msiba.
Pole pia kwako.
Asante sana. Mmepokeaje labda kwa haraka haraka tukio kama mhariri wa Radio Times? Labda tuambie kwa tathmini tangu tukio hili litokee mpaka leo hali iko vipi katika taifa letu, lakini pia salamu mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa na viongozi mbalimbali wa ndani na nje ya taifa letu.
Kwanza ni tukio la kusikitisha sana ambalo limetokea nchini kwetu Tanzania na viongozi mbalimbali ambao wameshiriki. Hakika ni tukio baya ambalo limekuja katika wakati ambao hakuna mtu yeyote ambaye alitarajia tukio la namna hii liweze kutokea. Tunakumbuka ya kwamba vijana wetu hao walikuwa wakielekea katika mitihani ya ujirani mwema, katika kujihakikishia ya kwamba wanafanya vizuri katika mitihani yao ya kitaifa ambao walikuwa wakikaribia kuifanya. Lakini tumeshuhudia pia viongozi mbalimbali wa kitaifa, wa kimataifa, vyombo vya habari mbalimbali duniani vikishiriki pamoja nasi. Na siku ya juzi ilikuwa ni siku ya simanzi sana mara baada ya kupata taarifa hizi majira ya saa 3 asubuhi, ambapo tulipata taarifa za kwanza kabisa hapa Radio Times FM, na ilikuwa ni simanzi kubwa sana. Baada ya kupata taarifa tukaanza kufuatilia, na mwisho wa siku tukaja kupata sasa idadi kamili ya vifo vya watu takriban 35. Hakika ni msiba mkubwa sana. Na mkurugenzi wa Radio Times FM siku ya jana alifanya maamuzi ya kuvunja vipindi vyote kuhakikisha kwamba tunashiriki pamoja na Watanzania ili kuweza kuomboleza msiba huu wa kitaifa ambao umeleta simanzi kwa ndugu, jamaa na marafiki.
Vipi tumekuwa tukiona matukio kama haya yamekuwa yakitokea hapo siku za nyuma, Watanzania wamekuwa na ushiriki hafifu sana katika matukio kama haya. Lakini unawezaje ukalinganisha matukio ya nyuma ambayo yamewahi kutokea na hili ambalo limetokea mkoani Arusha pale, ushiriki wa Watanzania katika tukio hili?
Kwanza, ushiriki wa Watanzania ni mkubwa sana, na mimi niwapongeze wakazi wa jiji la Arusha, viongozi wa serikali wa mkoa akiwepo mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Mrisho Gambo, vile vile viongozi akiwemo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na makamu rais katika siku hii ya leo ikiwa ni siku ya tatu ambapo zoezi zima la kuwapeleka katika nyumba zao za milele limefanyika leo katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha, na makamu rais ndio ambaye alikuwa akiongoza jukumu hili. Tumeshuhudia viongozi mbalimbali wa kisiasa, tumemshuhudia aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Edward Lowassa, tumemshuhudia waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa George Simbachawene, waziri wa elimu, waziri wa afya, viongozi mbalimbali wa chama akiwemo Freeman Mbowe na viongozi wengine wengi. Lakini kikubwa zaidi, jeshi letu la ulinzi hapa nchini Tanzania JWTZ likishiriki kikamilifu kabisa katika kuhakikisha kwamba wanatoa miili hospitali, wanaileta katika ule uwanja, na kwa heshima kubwa zaidi ambayo tumeipata na tumeshuhudia. Lakini ambacho naweza nikakitazama sasa hivi ni namna gani viongozi walivyoshiriki. Pia tumemshuhudia katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana.
Abdulrahman Kinana, yes.
Kwa hiyo ni faraja nyingine kuona kiongozi wa chama, katibu mkuu wa chama tawala kushiriki katika zoezi hili pale jijini Arusha.
Lakini Mama Samia Suluhu ndo alikuwepo ameongoza maombolezo haya katika uwanja ule wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha. Unawezaje ukazungumzia ushiriki wa majirani zetu kama Kenya, ambapo tulimsikia Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta alithubutu kuwasimamisha wanachama wa chama chake kwa walau kwa dakika moja kwa ajili ya kukumbuka tukio hili kubwa ambalo limetokea Tanzania. Unazungumziaje ushirikiano baada ya kutokea kwa tukio hili kwa nchi wanachama hususan Afrika Mashariki?
Kwanza nimpongeze Rais wa Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa hatua ambayo aliifanya. Tunakumbuka sasa hivi wapo katika kampeni za uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika hivi karibuni, na wakati yupo katika kampeni aliweza kutoa nafasi kwa taifa la Kenya Kuweza kuomboleza msiba mkubwa ambao umeikumba nchi yetu ya Tanzania, lakini vile vile kwa niaba ya Wakenya zima juu ya nchi yetu ya Tanzania, lakini viongozi mbalimbali ukiachana tu na Kenya, leo hii tumeshuhudia mabalozi mbalimbali, wawakilishi kutoka maeneo mbalimbali ambao walishiriki katika msiba huu mzito. Si jambo jepesi kuona kupoteza watoto takriban 32 ambao tulikuwa tukiwategemea katika taifa letu kuwa viongozi wengine wajao. Tunafahamu shule hii ya Lucky Vicent ni moja kati ya shule ambazo zinafanya vizuri zaidi hapa nchini Tanzania.
Kauli ambayo imetolewa na aliyekuwepo mgeni rasmi tunaweza tukasema katika tukio hili kubwa kabisa mama yetu Samia Suluhu kuhusiana na madereva kuhakikisha wanakuwa wanafuata na kuheshimu sheria za usalama barabarani. Unaichukuliaje kauli hii ingawaje imeshakuwa ikitolewa mara kwa mara na viongozi wetu mara wanapokuwa wanatokea matukio makubwa kama haya?
Kwanza ni msisitizo ambao Mheshimiwa Makamu wa Rais ameutoa katika siku hii ya leo Mkisi. Tumeona ajali nyingi zikitokea. Tumeishuhudia hii ajali ya juzi ambayo imetokea Rutia Marera, wilaya ya Karatu na kupoteza ndugu zetu. Lakini bado kuna sheria zingine ambazo zinatakiwa kufanyiwa marekebisho. Na tumeshuhudia kama sheria ya mwaka 1973 ya usalama barabarani, watu wengi wamekuwa wakiipigia kelele, wengi wakitaka adhabu ziongezwe na zifanyiwe marekebisho. Kwa hiyo kimsingi Makamu wa Rais amesimama katika njia sahihi ya kuhakikisha kwamba madereva wanapunguza mwendo kasi, lakini vile vile wanaheshimu usalama wa barabara, wanaheshimu sheria ambazo zimewekwa, kwa sababu tunafahamu madereva wengine wanaweza kuwa wamekunywa pombe, lakini mwendo kasi na vyanzo vingine ambavyo vinaweza vikawa vinatokea. Kwa hiyo bado tunalo jukumu kama alivyozungumza Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, bado kama taifa tuna jukumu la kuhakikisha ya kwamba tunapunguza vifo vinavyotokana na ajali za barabarani.
Labda katika kuhitimisha tu, ndugu Eric na mtazamaji wetu wa kipindi maalum kabisa, tukiangazia tukio zima la tukio lililotokea mkoani Arusha pale la wanafunzi, walimu na dereva mmoja kupoteza maisha katika ajali mbaya ya gari. Ushiriki wa JWTZ unawezaje ukauzungumzia kwa mapana na marefu yake?
Ushiriki wa JWTZ ni sehemu sahihi na wao wapo kwa ajili ya kulinda usalama wa taifa letu, kutusimamia sisi sote, lakini vile vile ni katika kuhakikisha ya kwamba pale ambapo tunahitaji msaada kutoka kwao basi tunaupata. Leo hii tunawapongeza sana Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ kwa kujitoa. Tumeshuhudia wameshiriki katika nafasi nzuri kuanzia hospitali, wamebeba miili ile kutoka hospitali mpaka uwanja wa Sheikh Amri Abeid ambapo miili ile iliweza kuagwa, maelfu ya watu waliweza kufurika pale. Kwa unaweza kuona ni kwa namna gani, lakini watu wengi walikuwa na ile dhana ya kwamba Jeshi la Wananchi wa Tanzania yawezekana tu likawa linajitoa katika sehemu ambazo yamkini labda ni kulinda tu mipaka ya nchi ama sehemu ambazo zinatokea vurugu kwa namna, lakini Jeshi la Wananchi wa Tanzania, labda nikufahamishe tu Mkisi na yule ambaye anatutazama hivi sasa, tunakumbuka hata mwaka jana walikuwa wakishiriki katika kufanya usafi, walishiriki katika upandaji wa miti, na leo hii wameonyesha mfano mwingine mzuri wa kushiriki katika maombolezo ya kitaifa ya watoto wetu hao 32 pale jijini Arusha.
Sawa, kumekuwa na michango mbalimbali ambayo imetolewa na watu mbalimbali ambao wameguswa kwa namna moja ama nyingine na tukio hili. Bunge letu limetoa milioni 100.
Yes, ni kweli tumeshuhudia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini michango iliyotoka ni mingi. Kuna wabunge binafsi wameamua kutoa kama wabunge, kuna viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, vyama vyote, lakini vile vile mtu mmoja mmoja, na wale wote ambao waliguswa wameendelea kutoa michango yao. Mingi imetangazwa pale, lakini bado kuna michango mingine ambayo imeendelea kutolewa na ushiriki pia wa vyombo vya habari. Lazima hili tulizungumze. Tumeshuhudia vyombo vingi vya habari, radio, television pamoja na magazeti, hata mitandao ya kijamii leo ikiungana kwa pamoja katika tukio hili kubwa. Kwa hiyo ni nafasi nyingine pia ya kuangazia pale ambapo linatokea jambo la kitaifa, watu wote tunajumuika pamoja. Na tumshukuru pia msemaji wa serikali Hassan Abbasi kwa tamko lake la siku ya jana juu ya hatua nzuri ambayo ilifanywa na vyombo vya habari katika ushiriki wa kulitangaza jambo hili.
Sisi kama Times FM 100.5 kutoka hapa Kawe Beach jijini Dar es Salaam, kwanza tumepokea kwa masikitiko makubwa sana kuhusiana na taarifa ya ajali ambayo ilitokea siku ya juzi pale Rhotia Marera, wilaya ya Karatu mkoani Arusha, na kupoteza takriban wanafunzi 32, walimu wawili pamoja na dereva mmoja. Kufuatia tukio hili ambalo ni la kitaifa, mkurugenzi wetu mkuu Mr. Reure Nyaulawa aliamua kuvunja vipindi vyote na kuenenda na hali halisi ya msiba ambayo tupo nayo katika taifa letu la Tanzania. Hivyo kuanzia siku ya jana, siku ya leo na siku ya kesho tunaomboleza kwa kupiga nyimbo, kutoa taarifa zote katika kujuza kile ambacho kinaendelea na kinatokea. Kimsingi tukio ambalo limetokea ni moja kati ya matukio mabaya sana na kitu ambacho kimetupelekea sisi kama Radio Times kuweza kuvunja utaratibu wote, event zote ambazo zilipaswa kufanyika wiki hii katika masuala mbalimbali ya promotion kwa ajili ya redio yetu. Tumefanya hivyo kwa sababu ya kuthamini utu wa Mtanzania, watu ambao walikuwa ni taifa la kesho, vijana wadogo ambao wamepoteza maisha wakiwa bado na hali ya kulitumikia taifa. Tunatambua shule hii ya Luck ni moja kati ya shule nzuri zinazofanya vizuri hapa nchini, na kama tulivyoshuhudia leo katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha, watu walijaa kwa wingi, makamu wa rais aliongoza, viongozi mbalimbali, viongozi wa kimataifa. Bado kulikuwa kuna hamasa kubwa. Kwa hiyo sisi tunawaambia tu wasikilizaji na watazamaji ambao wanatuangalia hivi sasa kwamba waendelee kutufuatilia. Tupo bega kwa bega na Watanzania, tupo bega kwa bega na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika msiba huu mkubwa na mzito ambao umetufika. Tunaomba Watanzania wawe na moyo wa uvumilivu, ndugu, jamaa, familia na marafiki popote pale walipo. Tunajua ni wakati mgumu sana ambao Tanzania tunapitia katika msiba huu. Kikubwa zaidi ni kuombea wale wote ambao wamefikwa na msiba huu, ndugu, jamaa na marafiki, ili waweze kuwa na moyo wa utulivu katika kipindi hiki kigumu.
Asante sana mtazamaji wetu kwa kutazama kipindi maalum kutokea hapa Radio Times. Mwenzangu hapa studio alikuwepo Eric Martin, mimi naitwa Mkisi Junior.